Halo.
Yes.
Baba Kinuthia.
Mzuri sana mwalimu.
Sasa si unasikia kijana tunaendelea tu kumsaidia hapa.
Kwani amefanya makosa tena?
Okay, si makosa amefanya.
I don't want to come there because he has broken any rule.
Okay.
Yes.
O, sasa kijana hana shida, ni vile nilikuwa tunataka niongee na wewe kidogo.
Uh-huh.
Unajua saa ingine sisi kama wazazi lazima saa ingine tuna consult. Unajua sasa akiwa huko nyumbani ako na wewe.
Yes.
Akiwa hapa shule mimi niko na yeye.
Yes.
Sasa unaona lazima tuongee ni kuambie vile anaendelea.
Yeah, how is the performance? Mshafanya mtihani tayari?
Okay. Sasa hiyo ya performance tutaongea, ndio mimi nataka uje.
Now sahii niko nyumbani.
I know you are busy, Baba Kinuthia, mimi nakujua. I know you are busy.
Yes.
Lakini nilikuwa tu ninaomba tu uje alafu ndio tuongee tu alafu tuweze kurudi nyumbani.
Okay, I'll be coming.
Okay.
Okay, give me a few minutes.
Sir, thank you.
Okay.
Yes, come in.
Ah, niaje mwalimu?
Yes, Baba Kinuthia.
Yes.
Habari ya mzee?
I'm fine, I'm fine, I'm fine.
Karibu, karibu sana.
Yes, I'm here, I'm here.
Nimefurahi sana kukuona.
Yes, I'm here.
Yes.
Yes.
Hey, you're always busy.
Yes. Yeah, very busy. Sahi I'm supposed to be resuming work at exactly 2. And you can see it is 12:30.
Okay.
So I don't have a lot of time to waste. So go direct to the point, hit the nail on the head.
Yeah. Yes.
Yes.
Sasa kijana tumekuwa tukiongea na yeye na I want to assure you anaendelea vizuri.
Yes. Yes. Okay, just a minute. Yes. Yes, Mr. Supplier. Yes, I want all the goods delivered. Yes, I'll pay, I'll write you the check. Yes, and make sure that my goods are intact. Yes, right away. And how much is it? I have 4 million. Ah, that is too little. You just make sure that you do the good job and everything will be there. In 2 hours' time, I deliver. Or my secretary will do so, will give you the check. Okay, thank you. Thank you. I'm in a meeting. Okay, thank you. Yes.
Wewe very busy.
Yeah, we have to work.
Nimesikia 4 million mahali.
That is why I don't fail when it comes to payment of school fees. How is my son?
I know.
I hope he has not committed any crime.
Okay, your son unafanya vizuri.
Yes.
One of the responsibility of a parent ni kulipa school fees.
Yes. Definitely, but nyinyi walimu, you are not doing your best. How comes that he was leading when he was in Form 1? Today he is the tail, and the grade he is bringing home are not pleasant. Ama uniambie nipeleke yeye aanze kazi ya kinyozi kama masomo imekuwa ngumu.
Oh, no. Baba Kinuthia, you okay?
Yeah. Or is the problem the school?
Okay, you have to be understanding, eh? Please, just give me time to explain kwa sababu enyewe huyu kijana hata mimi nimeshangaa.
Of course I do. Yes.
Akiwa form 1, he was really doing well.
Yes.
He was really doing well and in fact he was one of the boys I was using kama role model. Unaona?
Yeah.
Sasa Baba Kinuthia, I know you are very successful. But
Definitely, even academically, I did my undergraduate in Cambridge before proceeding to Harvard for masters.
Now
So I don't understand huyu mtoto alichukua kutoka kwa nani? Yeah.
Na sasa it is high time you also help your son to achieve.
How? Nimfanyie mitihani ama mwalimu, what do you mean?
I know unajua you are busy na mambo kama hayo, but there is something that the boy has confided in me. Kuna kitu ameniambia na sitaki tafadhali wewe kama mzazi hii usimwambie hata tumeongea na wewe.
Yeah. Yeah, just a minute, just a minute.
Sawa sawa?
Yes. Yes, I have done the clearance for the container. At the moment, it should be leaving the port. Yes, with SGR. Yes. Yes, I need it in Nairobi.
You are wasting my time. You're not good people to do business with. Okay. Soonest possible. Okay. Yes, Mwalimu.
Oh.
Yes.
Now, Baba Kinuthia, nilikuwa tu naomba tafadhali tu.
Yes.
I know you are busy. Aki, kama unaweza zima tu hiyo simu dakika 5 tu. Because what I want to tell you about your son is very important.
Yeah, let us go direct to the point, Mwalimu.
Oh, okay. Sasa your son ameniambia kuna vitu zinamsumbua nyumbani.
Nyumbani? Yes, like.
And please, I'm sharing this so that you can help this boy. See, wewe umekuwa successful. So mi nakuambia hii for the sake of your son. Si hata wewe ungefurahia ukimwona kuwa successful.
Yes.
Yes. I am the one, mimi ndio nakuwa naye hapa na kwa hivyo namuelewa zaidi. So allow me to tell you this ili tuweze kumsaidia.
Okay, kuja mwalimu, go direct to the point.
Okay, so ameniambia sometimes mnapigana na mama.
Hizo ni vitu za nyumbani. How are they affecting him reading? Do we use his brain in fighting or solving domestic issues?
You see, it's affecting him kwa sababu anapatwa na stress. Sasa hata wakati mwingine akiwa hapa shule he doesn't concentrate.
How?
Anasema wakati mwingine akiwa anafungua kitabu hivi anasikia sauti ya mama yake ikiwa inalia. So I think it is something, if you have a fight, please, I'm not advising you, but for the sake of your son, if you are fighting with your wife ama kuna shida pale nyumbani, mjaribu pia kukumbuka ya kwamba hata yeye ako kwa picture. Sawa sawa, Baba Kinu. Some of the things that are happening at home pia zinamuadhiri. So it is high time that, and I know you are a very understanding man. I know tumeongea on several occasions, unaweza ukasikia. So hii ninakuambia, whatever is happening at home inamuadhiri huyu kijana.
So that is why he is not doing better.
Yeah. In fact, na hii tafadhali sitaki nifikie. You value the life of your son. Kuna siku juzi alikuwa ameniambia anataka kuondoa uhai wake.
Yes, I do. Hey, that is serious.
Sasa wewe unataka tukuitie mtoto umpeleke mazishi ama tumsaidie?
Saidia, saidia mwalimu. You know money is not a problem. Whatever the cost, bora kijana asaidike.
Now that you have mentioned money, kuna mahali pia ametumia tumia madawa kidogo hivi.
I'll pay.
I will not tell you the specifics, but ningependa uongee naye uone kama unaweza msaidia
So what is your suggestion, mwalimu? Nipunguze pocket money yenye nampatia?
aone therapist. Okay, aone kwanza therapist, na pia wewe wakati unampea hiyo pocket money, try to follow, make a follow up. Jua hizi pesa huwa anatumia aje, and give him what is necessary. If you give him a lot of money because you have money, you will end up spoiling the kid.
Yes. You have a point, mwalimu.
Remember, he's young.
Yeah.
He's young, he doesn't know how to use this money. In fact, does he know the pain that you go through when you are looking for that money?
No, he doesn't understand.
Then you will misuse. You will misuse the money.
You have a point, mwalimu.
So, unaona tufanye nini? Tufanye nini, Baba Keno?
Can we hire a counselor? Or what is your opinion, mwalimu?
And if possible, yes, and if possible also, kwa sababu uko na uwezo, wewe unaweza mtafutia pia a private tutor amsaidie kurecover ile mambo mingi amepoteza at home.
Yes. So mwalimu, let me also task you. Please do look for me that private tutor. I will pay whatever amount, provided you tell me this is the best tutor. Then I'll pay.
Okay.
Then I understand you, and thank you very much, Mwalimu, for being concerned about my son.
Yeah.
I appreciate.
Thank you. Thank you.
I love that boy, and I want him to be like me and to take after me.
Thank you.
In fact, he is my oxygen. Whenever I breathe, I do it for him. Whenever I live, I do it for him. And whenever I work, I do it for him.
Okay.
So in case he doesn't perform, he will be the greatest letdown in my life.
Yeah.
And I'm happy, and I'm happy that someone noted that Akajaribu kuniokolea jahazi kwa huyo kijana.
And we don't want that one to happen, eh? Okay. We as teachers, we always do our best.
I appreciate, mwalimu.
Unajua sasa sisi tunafanya kazi mingi. Pande hii discipline, pande hii geography, history nini, unaona?
Lakini pia ongea na yeye, umwambie akifanya kazi mzuri, kila kitu atahitaji nitapea yeye. Nimejaribu kuendaenda na yeye Dubai, nimejaribu kuendaenda na yeye Japani. Unajua huko free trade areas, just to make sure ameanza kusoma soma biashara kidogo.
Ehe,
Sisemi asifanye kazi shule, kwa sababu akikuwa na A atafanya biashara mzuri kuliko akikuwa na D. Unajua maisha ni ngumu siku hizi, lakini fikiria huyo kijana.
Kabisa. Sawa.
Hata wakati unaona we jaribu kushika kijana namna hii, na mimi pande yangu nitarekebisha hiyo. Unasikia, na ni ile tunaongea kidogo, ni mama alikuwa analeta shida kidogo, si unajua niko na mabibi wawili, anajaribu kuleta shida kidogo, lakini tuliongea hiyo tukatatua.
It's true.
And now for the sake of the boy I'll be very cautious.
Okay.
Asante sana mwalimu.
Tena Baba Kinu, kuna kitu nimekuja kuona.
Yes.
Your boy is a listener.
Yes.
Tunaweza msaidia.
Yeah.
These children, they are innocent.
Anakaa baba yake. Yeah. In fact, he has taken after me, and that is why you can see he is as sharp as me. And even when it comes to business, he's a good boy. You just mentor him, and I'll appreciate.
Sasa. Okay.
Okay.
Thank you very much again.
Yes, mwalimu. And I appreciate.
Ubarikiwe sana.
Thank you for your time.
Okay.
Yeah, nime appreciate. Nimenunua chai hapo kwa M-Pesa, mwalimu.
Ah, ubariki chai eh?
Asante sana.
Ya pesa ngapi hivi?
Asante sana. Ah, hiyo 10,000 enda ujibambe naye mwalimu.
Ah, nimesikia 4 million.
Asante na nimeshukuru. Nimeshukuru.
Ah, sasa.
Nimeshukuru. Shukuru mwalimu. Ah, nitaangalia hiyo. Yes.
Sasa.
Yes, secretary. The delivery are okay. Okay, thank you. See you. Okay.
Yes.
Good morning, mwalimu.
Ah, Kinuthia.
Morning.
Hey, I can't believe this is very good. Hey, I see, kumbe kale karangi unatumia vizuri eh?
Thank you. Ndio, asante sana mwalimu.
Naona umebrush, naona kasweta pia unakaeka mahali kanafaa. That is very good.
Ndio mwalimu.
Nini?
Thank you.
I told you you can change, eh?
Yes. Sasa mwalimu, nilikuwa na swali hapa. I was unable to differentiate between diffusion and osmosis.
Oh, diffusion and osmosis.
Yeah, because I was seeing that one is involving a semi-permeable, lakini sikuelewa hapo vizuri.
Yes.
Yeah.
So hiyo ya diffusion is just movement of particles. Unaona? From one area that is concentrated, kama perfume hivi ukiweka kwa kona moja ya nyumba. Then osmosis is specifically movement of water against a semi-permeable membrane.
Water. Yeah.
Yes, water molecules. And I see you are doing a very good job.
I was
You are now starting to compare diffusion and osmosis, eh? That is very good, Kinuthia. I'm very happy.
Yes.
Now you see, ukiendelea hivi, okay? Unajua sasa kama ungekuwa tu unakaa tu, you are just saying, oh, mimi ni wa mwisho, oh, and you are not doing anything. Mambo kama hii ingefanyika. Now I'm very happy.
Thanks a lot, mwalimu.
Karibu, karibu sana Kinuthia. I'm happy.
Yeah.
And I'm interested in your report form. This time you will improve.
Yeah. So I'm also improving in class. Isipokuwa tu sasa the small gaps. Lakini I am recovering and I promise you I will become number one this time.
Oh. Ah, sawa sawa sawa.
In fact, hata mwalimu wa Kiswahili alikuwa ameniita and akanionyesha ile kati yenye tulikuwa tumefanya na nilikuwa nimepata 87 out of 100.
But that is very good.
Yes.
Now, even I think the day before yesterday, tulikuwa tumeongea na your father. I updated him. Nikamwambia kijana anaendelea vizuri. Kumbe sikumdanganya.
That is very good.
Yeah, in fact alinipromise kama this time nitakuwa number one, na najua nitakuwa number one. Aliniambia ati ataninunulia nini, ataninunulia phone niwe na nasoma na wengine wakati wanasoma digital learning yenye nasikia wanasema kwa darasa.
Oh, this is online.
Yeah.
Ah, that's very good. I'm happy. I'm happy for you.
Yeah.
I'm happy.
Yeah.
Bora sasa hiyo vitu unanunulia usitumie vibaya, si ndio? I know you are a good boy.
Ah, mwalimu, mimi niliacha.
Okay.
Niliacha na pia I think ni vizuri pia uongee na kina Dingo waache cause pia I think yeye ndio tulikuwa tuna compete naye kitambo shule, na naona pia yeye ni kama ako na issues.
Oh.
I think pia ni vizuri uongee na yeye.
You see now, unaona sasa vile wewe umechange hivi, unaweza saidia wanafunzi wengi sana. The way you have changed, you can help very many students. In fact, I'll be using you as an example.
Thank you, mwalimu.
Yeah.
Ah,
Nitakuwa nasema kama unataka kusoma vizuri, angalia Kinu. Ukitaka kung'ara ng'ara hivi vizuri, angalia nani?
Unaona.
You are becoming a good boy.
Thank you, mwalimu. I think hata our children at home that by this siku hizi is very friendly.
Karibu, karibu.
Hata watoto wengine nisikia jana wakiwaambia ati shule mwalimu wao anasema anafanya vizuri sana. Yeah, and because I want to be a businessman like my father, I think even I will do better than him kwa business hiyo time ikifika.
Good. Very good.
I promise I will get an A. That one I promise.
In business now.
Not only in business, I will try to balance all the subjects. Yeah.
So is it your passion to be in business ama unataka juu baba yako wako huko?
Hapana, business hii itakuwa part time tu. If I be able, you want to become a pilot and at the same time I venture in business.
You also venture, that is a very valid dream.
Yeah. I've been able, yeah, instead of using the bundles kuangalia vitu zenye, by the way, mwalimu, kuangalia vitu hata vitu za pornography, lakini nowadays I'm using those bundles kuangalia hizo vitu na businesses, naangalia mpaka who are the most successful businessman we have.
I see you are managing your behavior very well.
Yeah.
Yeah, that is very good.
Yeah, I think hata pia the career mtu mwenye ulikuwa umekuja umeleta tuongeleshe about the careers alitusaidia sana. Yeah, because alitu expose to that knowledge of many careers.
Oh.
Yeah.
Sawa sawa, Kinuthia.
So yeah, by the way, we have another lesson ya physics kwa darasa. I was asking if you can, yeah, I don't want to be late.
And you don't want to be late. Ah, very good boy.
I was asking if you can help me with one of these books, niende nisome
Unataka gani?
yeah, unaweza nipatia
Pick any. Mwanafunzi mzuri tuna support. Unataka hiyo? Do you want another one?
yeah. And because of the evening, hii nitasoma before we go home. I will also take this one because of the evening. Hiyo ingine nitakuja kuchukua hiyo ingine asubuhi.
Okay, this is for the evening, eh? Sawa sawa.
Yeah. And then pia nitakuja unieleze about the start.
Sawa sawa. We, all the best.
Yeah, utanieleza about the nephron. Pia kuna kapati sielewi.
Ah, sawa sawa.
Okay, thanks a lot, mwalimu.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa, eh?
Okay, asante.
Tutaonana kijana.
Yeah, nitakuja, asante.
Okay. He making me happy. I think even his father will be very happy. Now this is what we do as teachers. I know the society is going to really appreciate our work. That is very good. Now this boy has changed from use of drugs, from being shaggy. Now he's just doing well. This is good. Oh, thank you, God. Yeah, at least there are some results in the work that I am doing.